Mapenzi ya dhati, upendo wa dhati unaweza kubadilisha mtazamo na fikra za mtu ambaye ana msimamo mkali na fikra kali juu ya kile anachokiamini.
Hakuna mkate mgumu kwenye chai, ukiutoweza tu unalegea. Sasa kwa nini nimefananisha kwamba hakuna mkate mgumu kwenye chai? Iko hivi, dada, sina uhakika sana msimamo wake ulikuwa ni kutokana labda na nature au alivyokuwa na ame experience kuona baadhi ya labda wanaume wanavyotreat familia zao au watu ambao ni wapenzi walivyokuwa wanatreatiana. Sijajua msimamo wake ulitokana na nini, ni maamuzi yake yeye mwenyewe au ni kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinamkatisha tamaa kwamba na mimi nikiingia kwenye mapenzi alafu nikazaa yatanikuta kama labda aliyomkuta ABC.
Hapo huyu dada bado hajazaa. Mimi nilisema amezaa, eh? Bado hajazaa, ni mjamzito, lakini anaishi maisha ya amani na raha sana na
Na ukasema
Sawa.
mpenzi wake.
Yuko kwenye process, Mwenyezi Mungu atamjalia.
Yuko kwenye process.
Mwenyezi Mungu atamjalia. Sasa mpaka anakuja kufanya maamuzi ya kubadilisha
yani mpaka hapo kashavunja msimamo kwa ufupi. In short.
msimamo wake ambao kiukweli mimi na wewe hapa hatujui ni kwa nini alikuwa na ule msimamo, lakini mapenzi yamekuja kumbadilisha na akaamua kurudi kule. Sasa basi, wanasema kila shetani na mbuyu wake, wanasema Maneno yamekuwa yakisikika mara nyingi sana. Unajua Big Daddy, wewe unaweza ukatupa ndoana kwa Salma mfano. Salma sikuelewe kabisa.
Hata ikiwa fresh
Umeelewa
rafiki yangu
Na ukaja na nani yako, una pesa zako, una mafanikio yako, una kazi nzuri. Akakuangalia akaona mda, this is not my type. Akakuacha. Akaja mtu mwingine ambaye si wa hadhi yako.
Zungu ambaye ameshaitwa Msera Nondo,
Mzee Mselanondo, vipi bibie?
Katupia ndoano pale.
Mamilo, unanielewa unielewi?
Tunafanyaje ari?
buti kubwa hivi la Arifu.
Salma huyo kaelekea Kibra. Si unanielewa?
Woyo.
Watu oyo, ye. Sasa kiukweli mapenzi ni fumbo ambalo wakati mwingine hakuna mtu ambaye anaweza akakaa hapa akaanza kulitafsiri. Kila mmoja atatafsiri kwa namna yake, lakini kuwa na universal definition kuna kazi kubwa sana hapo.
Nikubaliane na wewe sehemu moja tu, wachilia mbali swala hilo la mtoto. Mahusiano, mapenzi thabiti yanaweza kubadili baadhi ya tabia za watu, sio? Umeelewa eh? Na ni vizuri ukamweleza huyo mtu wapi unadhani kuna tatizo, kwa sababu ukikaa kimya yeye atajuaje? Kuna watu wamebadilishwa tabia za kawaida. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa ni jambazi, ameacha ujambazi, amekuwa mcha Mungu. Umeona? Kwa sababu ya aina ya mke aliyeoa. Kuna watu wengine walikuwa ni maplayboy hatari. Umeona? Wameacha hizo kwa sababu ya aina ya wanawake waliooa wanavyowaheshimu. Lakini hata pia kuna baadhi ya wanawake na wenyewe walikuwa ni moto wa kuotea chini.
Moto?
Wa kuotea chini. Sio wa kuotea mbali. Moto wa kuotea mbali ni hatari zaidi.
Mbona umenishtua kidogo?
Kwa moto wa kuotea
Moto?
Wa kuotea chini, yani lazima ukae na wewe beside ya huo moto.
chini.
Vinginevyo ukiuacha tu baridi inakushika.
Okay. Uh-huh.
Umeona eh? Ule moto wa kuotea mbali huo ni mkali zaidi, kwa sababu inatakiwa ukae huku moto uko kule na bado unapata joto. Sio, umeelewa? Wamewarekebisha, wamekuwa sawa. Mtu anaona nisipojirekebisha hivi nitampoteza huyu.
Good morning. Habari za asubuhi.